Karibu tena kwenye ukweli uliojificha kuhusu fedha. Kwa wiki 4 zilizopita tumesafiri pamoja. Tulianza kwa kujiuliza, kwa nini watu wanafanya kazi kwa bidii lakini bado wanahangaika? Kisha tukazungumza kuhusu kutumia fedha kutafuta heshima. Tumejifunza umuhimu wa akiba, na wiki iliyopita tukajiuliza, tajiri ni nani hasa? Leo tunafunga safari hii kwa swali ambalo linaweza kubadili namna unavyoangalia mafanikio. Je, fedha zinabadilisha tabia? Hebu tusikilize simulizi hii. Juma na Victor walikuwa wakitembea tembea. Juma akaanza kumwambia Victor, "Victor, kuna jambo linanichanganya." Victor akamwambia, "Niambie." Juma akasema, "Nimekuwa nikisikia watu wakisema usimpe mtu pesa nyingi atabadilika. Je, kweli pesa hubadilisha watu?" Victor alitabasamu kidogo kisha akasema, "Juma, ukiweka chai kwenye kikombe kitatoka nini?" Juma akajibu, "Chai." Victor akamuuliza tena, "Na ukiweka maji je?" Juma akajibu, "Maji." Kisha Victor akamwambia, "Kwa hiyo pesa zinafanya kitu kama hicho, hazitengenezi yaliyomo ndani ya mtu, zinatengeneza yaliyo nje." Juma alitulia akiwa anamsikiliza Victor. Victor aliendelea, "Mtu mwenye nidhamu akipata pesa huongeza nidhamu, na mtu mwenye tamaa akipata pesa mara nyingi tamaa huongezeka. Fedha ni kama kioo, huonyesha kile kilichokuwemo moyoni. Hebu simama kidogo na ujiulize, kama kesho ungeongezewa kipato mara 5, ni tabia zipi zingekuwa pamoja na kipato hicho? Subira au majivuno? Ukarimu au maamuzi yasiyo na mipaka?" Siku chache baadaye, Juma alirudi nyumbani, akachukua daftari lake, akatazama matumizi yake ya miezi iliyopita. Alitabasamu, si kwa sababu ana fedha nyingi, bali kwa sababu anaona mabadiliko kwenye maamuzi yake. Juma alisema kimoyomoyo, "Safari yangu ya utajiri haijaanza kwenye akaunti yangu ya benki, imeanza kwenye namna ninavyofikiria." Ukweli uliojificha ni huu: watu wengi hutafuta pesa wakiamini ndizo zitazobadilisha maisha yao, lakini mara nyingi maisha hubadilishwa kwanza na tabia, kisha pesa huja kuongeza matokeo ya tabia hizo. Ndiyo maana kujenga nidhamu, uaminifu na hekima ni uwekezaji ambao haupotezi thamani. Katika dunia leo tunaona watu wakifanikiwa kwa njia mbalimbali, lakini pia tunaona habari za watu waliopata mali nyingi na baadaye wakapoteza kila kitu. Mara nyingi tatizo halikuwa kipato, lilikuwa ni msingi wa maamuzi. Teknolojia, biashara na fursa zinaweza kubadilika, lakini tabia nzuri bado ndio msingi wa mafanikio yanayodumu. Kwenye Hidden Gold Challenge wiki hii, andika tabia tatu unazotaka kujenga kabla ya kutafuta kipato kikubwa zaidi. Jiulize, kama mafanikio yangu yangekuja leo, je, tabia zangu zingeyaweza? Fedha zinaweza kuongeza kile ulicho nacho, lakini haziwezi kuchukua nafasi ya tabia usiyoijenga. Leo tunafunga safari yetu ya kwanza kuhusu fedha, lakini hii si mwisho, ni mwanzo wa maisha mapya ya kufanya maamuzi. Katika episodi zinazofuata, tutaanza safari mpya. Tutazungumzia kuhusu budget, madeni, mfuko wa dharura, uwekezaji na jinsi ya kujenga mfumo wa kifedha unaoweza kudumu hata dunia inapobadilika. Mpaka wakati huu, kumbuka, kila uamuzi unaomba kesho yako. Usikose kila Jumanne kufuatilia ukweli kuhusu fedha kutoka Hidden Gold Insight. Mimi ni Ada Eligo.